Yes, kwa majina naitwa Bernard Monepelelo, ndo jina langu. Mimi ni msimamizi mkurugenzi wa Didas TV katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah, naitwa Smalto Mzee Babazi, the big promoter. Okay.
Jambo sana waandishi wa habari.
Asante sana, labda tunaweza kufahamiana na kujuana pia, tunaweza kujitambulisha.
Labda mimi nianze kwa majina, naitwa Bernard Monepelelo, ndo jina langu, msimamizi kiongozi wa Didas TV katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante. Na upande wetu wa kulia anaweza kujitambulisha.
Yeah, naitwa Smalto Mzee Babazi. Yeah, mimi ni promoter. Yeah, ni hivyo.
Asante sana. Na waza leo tumeweza kukusanyika kwa ajili ya maandalizi ya tariki 30, yaani siku ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tumeweza kukusanyika ili kuweza kuandaa maandalizi ya festival ambayo itafanyika siku hiyo. Labda nyinyi ndo mnakuwa na mengi sana ambayo mtatuambia jioni ya leo. Karibuni.
Ya, labda kiupande wangu mimi ningeanza kwanza, tunawashukuru nyote media zote za nyumbani bila kutaja majina waliowasili siku ya leo, ambayo ni siku yenye furaha zaidi ya kupata kujua neno kutoka kwetu sisi waandalizi zaidi wa Didas TV Festival mwaka 2024 ambao tuko nao siku ya leo. Tuseme kwanza, kitu cha kwanza kilichotusukuma sisi kufanya jambo kama na hili ni kwa sababu ya kuleta maendeleo nyumbani. Na tukisema maendeleo inaletwa na vijana. Unajua kwetu tunabaki nyuma kutokupata mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya vijana. Kwa hiyo ndo tuliamua kufanya jambo hili kwa sababu kuhamasisha vijana na kuleta wengine ambao wako nje waje waangalie kile ambacho sisi tunakiandaa kwa sababu ya kuleta manufaa makubwa zaidi kwa sababu ya tarafa letu la Fizi. Hiyo ni lengo kubwa kwanza ambayo imefanya sisi kama vile waandaaji wa tukio hili ambalo litafanyika tarehe 30 kuandaa, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika mji wa Baraka. Ni mara ya kwanza festival hii ya Didas TV, na ukiangalia ndani yake kuna Didas TV, na tukisema Didas TV tunataka tuzungumzie kufuatana na TV ya hapa nyumbani. Kwa hiyo ni TV ambayo nayo inajishiriki kwa taarifa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo ni mojawapo ya kutangaza TV hii ipate kujulikana maeneo mbali zaidi, kwa watu wajue kwamba kuna TV ambayo pia inafanya kazi katika tarafa la Fizi.
Asante sana. Na imani kwamba Didas imeanza kuandaa festival. Kwa nini mlianza na mziki amkuanza na mambo mengine zaidi?
Swali zuri. Kwa nini tulianza na mziki? Tuliangalia vyombo ambavyo tunavitumikisha zaidi ni vitu ambavyo vinakamata asilimia kubwa mziki, na tukaona hapana, kwa sisi kutoboa zaidi imradi tuanze na wanamziki, kwa sababu ukiangalia tasnia yetu sisi na kuanza na wanamziki ni mojawapo ya kukuza kile ambacho tunachokitafuta kwa watu wajue kuwa ni lazima pia wanamziki nao wana nafasi kubwa zaidi katika tasnia hii ya mziki ambao unapatikana ndani ya tarafa la Fizi, kwa sababu tulikuja kuona mziki wa nyumbani kwanza unabaki nyuma, ni mziki ambao hausikiki sehemu popote. Tukiangalia mziki ambao ulienda kuonekana mkubwa zaidi sana, pia hata mziki wa Nyarugusu ulienda kushinda mziki wa Baraka, na tukaona hapana, jambo hili ambalo tutaenda kulifanya siku ya tarehe 30 itakuwa ni tukio kubwa ya kusisimua wanamziki wengine.
Yes, kwa nini sasa mliweza kuchukua wanamuziki kuweza kutoka over? Labda mngeanzia na wanamuziki wa hapa kama unavyosema kwamba muziki wa hapa umekuwa down sana.
Yeah.
Labda mngeanzia na wanamuziki wa hapa nyumbani kuweza kuwafanyisha festival. Kwa nini mmechukua wanamuziki kutoka sehemu nyingine? Na hata hivyo kuna wakongwe wa muziki wa hapa nyumbani amkuwaweka kama vile waalikwa siku hiyo.
Ya, labda nizungumzie jambo hilo la kutokuanza na wanamziki wa Baraka. Sio kwamba eti tumewadharau, hapana. Hatujawadharau wanamziki wa Baraka, tunawapenda na tunawajali. Lakini ukiangalia festival hii ya Didas TV, tuna msanii ambaye amesaini mkataba ambaye ni Belami Muka, na yeye anafanyia kazi yake pale Uvira, na tukaamua kusema kwamba kwa sababu yeye naye pia ni mmojawapo ya watu ambao wanamziki ambao pia wanasukuma gurudumu ya mziki wa Fizi, ikatakiwa aje achangane na wenzake ambao wako hapa Baraka, na ndio maana tulishirikiana na wamoja ambao ni wasanii wa Kongo hapa Baraka, ili wadumbuize pamoja. Na hivyo Bellamy akaona hapana, hawezi kuja peke yake. Akasema mimi na connection zangu ambazo nitazifanya. Ina moja kwa moja akaanza kuita Ashilian, akamuita Mr. Gav, wakashirikiana wakakubaliana kuwa tutakusindikiza nyumbani kwa sababu ya kusisimua mziki na wasanii wetu wajue kuwa mziki ni moja kati ya tukio kubwa ambayo inalipa hapo baadaye.
Labda tuende kwa upande wa Smalto Mzee Babazi, na tunakuwa na furaha mara nyingine katika maandalizi ya kitu ambacho kinafanyika Baraka, huwa ukosi katika maandalizi yoyote ile. Labda swali fupi tu tueleze kwa kifupi, ni namna gani unapatikana katika maandalizi haya ya Didas?
Na unasema bien kama gisi mnanijua, hii ndo mambo yangu na ndo kazi yangu, na mie niko promoter ko mtu akiona nani umuhimu wangu mie kufanya naye kazi, so tunafanya. Didas TV ni kampuni yenye iko na mavision ya mingi ya kupromouvoir batala na kupromouvoir nani bajeune. Ko Didas TV imeona umuhimu wangu wa mie kuchangia pia kwenye hii event ya nani ya festival, maana sio ndo mara yangu ya kwanza kuorganize vitu ya hivi, ko bakaniita bakaniweka na mie pembeni yao tufanye hivi moja mbili tatu, andaa plani nini kila kitu. So kwa sasa mwe evenement mimi nasema niko aussi parmi famille ya Didas TV, donc niko aussi parmi mu famille.
Smalto, hapo mwanzo mambo yako hayakuwa.
Kama zote zinakuwa zinapita tu ni fresh, sema tu hakuna kitu yenye natimiaka a 100% selon gisi mnakuwa mko mnapanga. So kuna kwaka tu hakuwezi kosa fasi kwenye swate kutakuwa maitilafu fulani. Tunaona hii evenement ya Joshua hapa yenye napita hapa hii semaine passée, gisi vitu vitafuta vika sema simazi hizi mikaka pafu bon bila ya vikosaki vya vile, mais siku baada ya siku unaenda unarekebisha, unajua leo mimi nikifeli hapa, il faut prochainement nisiangukie pale pale, kama unaona vile vyote.
Labda unaweza kutupatia siri ya mafanikio katika maandalizi yako na kwa kujumuika katika Kela Concert as a festival ambayo inafanyika mjini Baraka.
Siri ya mafanikio ni kukua tu sérieux mu vyovyote vyenye mtu unakuwa uko nafanya, puisque kazi yote inalipa. Ukikuwa uko sérieux tu mu vyako na unamweka tu Mungu mbele, basi ndio kila kitu. Unamuomba Mungu, unamuweka mbele na unakuwa uko serious mu vyako, imeisha hii.
Labda turudi kwa manager Bernard Mone Pelelo ambaye ni msimamizi wa Didas TV pote Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni vipi maandalizi ya tariki 30? Umetuandalia kitu gani? Wakaaji wa mji wa Baraka na tarafani Fizi pote wanataka kufahamu hilo.
Ya, kiukweli natumaini tayari tumeshatanguliza, waandishi wa habari wameposti, pia redio mbalimbali za Baraka zinapitisha paibo zetu kufuatana na programu halisi ya tarehe 30. Kwa hiyo tulikuja kuona mojawapo ya sisi kuandaa tarehe 30 ni kwa sababu ya kusherehekea uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunajua kuwa kila mwaka ni lazima tusherekee uhuru wetu sisi wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mimi naweza nikaita waje wengi sana. Maandalizi ni mazuri. Ashiliane atakuja, Bellamy atakuja, pamoja na Mr. Gav atakuja. Hivyo hivyo tunashirikiana na wasanii wa hapa nyumbani Baraka akiwemo Goring, DJ Razim Kali, tukiona Queen Fati, J Stan pamoja na wasanii pia kutoka Goma, Kampala watakuja hapa pia waje kushirikiana na wasanii wa hapa nyumbani. Kwa hiyo programu ni nzuri, tutafanyia pale kwenye ukumbi wa James Mulengwa kwenye barabara namba 5, sehemu ambapo magari ya kutoka Misisi inalala, kutoka Bukavu inalala, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri, ndugu mtangazaji.
Kiongozi Bernard, ni kwamba upande wako nafikiri mara yako ya kwanza wewe kusimamia kitu kama na hii.
Yeah.
Je, ugumu gani ambao umekutana nao ili mradi ufikie kwa malengo yako?
Kiukweli kabisa ugumu upo. Hakuna kitu ambacho kinakosa ugumu katika maisha. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu unaenda nacho kuwa ni kepesi zaidi, hauwezi ukafika mbali zaidi, lazima upate magumu. Magumu yapo, tukiangalia magumu ambayo yapo ni uhaba wa vitu fulani. Tukiangalia katika mji wetu wa Baraka, of course magari ni machache sana. Unakuta magari tu ambayo tunakwenda kuyachukua ni gari za watu. Unakuta ukienda kuchukua hivyo anakuambia oh, gari yangu imeshachukuliwa nini, vitu kama hivyo. Na ugumu mwingine ambao tuko nao ni kufuatana na hela. Unakuta kuna vitu ambavyo unaweza kupanga budget yako alafu inatokea kwenda kuuliza kile kitu anakuambia tofauti. Kwa hiyo yote ni magumu. Hivyo hivyo magumu inayo ilitokea upande wa wasanii. Kulikuwa wasanii ambao tulikuwa pia tunawalenga kwenye concert hii, nayo ilionekana kuwa kuna magumu ambayo iliendelea kutokea, walikataa, oh mimi sitofika huko, mimi sina tena kwenye hatua hiyo.
Na wengine wakatuomba hela ndefu zaidi ambayo sisi wenyewe hatujawahi kuigusa. Kwa hiyo magumu kama na hayo. Pia magumu mengine ni pale ambapo tunataka support kwa watu wengine, unakuta wanakosa kabisa kukushiriki kwa kile ambacho unachokipanga zaidi. Yeah. Magumu ni mengi lakini siwezi kuyataja yote hapa.
Ya, lakini inakuja kuonekana kwamba promotion ni ndogo sana. Tukija kuangalia
Promotion, ukisema hivyo promotion sio ndogo. Labda nikukatize ndugu mtangazaji, promotion sio ndogo. Promotion ni kubwa sana. Unaona?
Promotion ni ndogo haya. Ni ndogo haya.
Promotion ni kubwa sana.
kwa sababu wakati tulipita pita mtaani watu wanasema kwamba wanaona lakini hawajui kama kweli hao wasanii watafika au namna gani.
Yeah.
Kwa mna
Ndo wewe unaona promotion ni ya kidogo. Hiyo promotion habari ishafika mumungini.
Yeah.
Wewe unajikomplike. Promotion sio ndogo, promotion ni kubwa, batu bashafika. Ndo promotion. Sema ndo hivi kuko batu wenyewe baaminia bategemee kama bale wasanii wawili
Promotion tukiangalia radio na inapiga, yeah. Kama wale wasanii watakuja.
Ya,
Gave na Shirani watakutanana.
Yeah.
hapo ndo kuna swali yenyewe.
Mais hiyo sio promotion. Promotion ni mtu asha sasa utasema promotion ndogo na asha yua. Kwa hiyo batu basubirie samedi njo kutakuwa carnaval. Sawa, ndo mapokezi ya kuwapokea na bote kuonekana mbarabara. Yes, tunafika. Promotion iko sawa.
So mzee baba, wanasema kwamba Didas TV imeweza kuchukua kuweza kusimamia mambo yote haya, na ukiangalia vizuri kama ilivyosema mkurugenzi Bernard kusema kwamba Didas TV ndio kwa mara ya kwanza inajikita na kujionyesha sasa kwa watu kwamba ipo na imeanza kazi zake. Kwa nini umeanza na bei ya juu sana? Watu wanalia 3000 ni nyingi sana, imepita hata $1.
3000 francs sio franga mingi. 3000 francs sio franga mingi juu ya nini? Dege 3000 francs ya kidogo. Sema tulipenda tutie ile 3000 francs kufatana na coût de vie ya Baraka, puisque mimi niko na experience ya maorganisation ya maconcert ya hapa Baraka, na la plupart il faut tuanze toa ile idéologie mu watu.
Yeah.
Kuko ba mingi ukitia hata 5000 francs kuko matakia ndo ya Baraka mimi najua.
Yeah.
Tofauti na fasi ingine bakifixe prix 10,000 francs, hata ulete 9999 francs abata kupatia batoto. Tuko batatu, tuko na 3000, make 1000 francs 1000 francs. Ndo ya Baraka vile tunaelewa.
Smart mzee baba, kuna gumzo ambazo zimesambaa sana mtaani na kusema kwamba mmekosea na mmefeli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hiyo hiyo tariki 30 siku ya uhuru kuna mechi kali ambayo ni finali ambayo tutachezeka hapo ya kutoka Boke pamoja na FC Flambeau hapa mjini Baraka.
Kwanza nikwambie. Kwanza nikwambie. Kwanza nikwambie.
Yes, nataka unijibu ile swali kwa haraka haraka.
Sawa, sikiliza. Unaona kitu kimoja watu tuko tunajikomplike. Sawa? Kwanza mnashindwa kuelewa vitu viwili. Evenement itaanza ma 15h 16h. Sawa? Itaisha mpaka ma 23h. Tuko mwenye na besoin ya kuangalia match, ataangalia match, wa kwenda ku evenement ataenda. Match inaishaka 18h, basha pata na makupe vyote vinaisha. Una comprendre? Hatuna matala hapa se match itafika 19h. Na à part ça, sawa? Na à part ça, bile vya match haviko tena, hakuna match.
Kwa ajili gani?
Una comprendre?
Labda unaweza kutuambia sababu gani?
Hakuna match.
Sasa hivi hakuna match juu.
Hakuna match. Sikia, le 30 juin événement ni moya tu, position fasi ya kwenda kurelax, kufurahia uhuru wa nchi yetu RDC ni position iko fasi moya muvile ya Baraka, ni kwa James Mulengwa ku Didas TV Festival.
Tukiangalia, yeah.
Bya match hakuna. Sawa, viongozi walikatala match ikuwe na evenement ya kambi ko Baraka, bakakatalia match, evenement njo evenement.
Labda turudie kwa hapa hapa kwa huu mzunguruko. Wewe unaweza ukalinganisha mechi na mziki, labda wewe unaweza kuwa na maoni gani hapo?
Kikubwa labda tuseme kuwa kila watu wana watu wao. Unajua kuna sehemu ambao mimi naweza nikawapendelea zaidi sana Flambeau, na wengine wanasema ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti. Kwa hiyo ni kila watu wana uchaguzi wao. Kuna mashabiki wa mziki, pia kuna mashabiki wa mpira. Tukiangalia Tanzania au sehemu zingine, mechi inaweza kuwa inacheza, lakini pia kuna sehemu ambayo kuna show inafanyika, lakini kuna kuta show wa show wanaenda, pia kuna wale ambao wanaenda kwenye mechi. Kwa hiyo hatuogopi chochote, mechi watakao kwenda kwenye mechi. Lakini habari tunayo sasa hivi ni kuwa hiyo mechi kwanza haitokuwepo. Walikuja kuona kuwa kuna bonge la tamasha ambalo liko hapa Baraka ambalo linaleta wasanii kutoka Uvira.
Iwaje walinganishe na mechi? Kwa hiyo akasema no, ni lazima kwanza hiyo bonge la show iende mbele, kisha sisi tutakuja nyuma.
Iko sawa vile hata valiko na concert banakatalia ma activités zingine zote.
Yeah. Zingine. Kwa hiyo walikuja kuona kuwa Didas TV kwanza ifanye, kisha mpira watakuja kufanya baadaye.
Ifo valiko ifanyike. Sasa.
Na asante kwa hayo machache ambayo umetoka kutueleza hapo. Labda Bernard
Concert njo concert.
Yeah.
ambaye ni msimamizi wa Didas TV, unaweza kutuambia mipango ambayo Didas TV imepanga kufanya hapa kwetu tarafani Fizi na ndani ya mji wa Baraka kwa upekee?
Ya kwanza kabla sijaingia kwa hilo swali, nataka kwanza nizungumze plani ambayo itakuwepo kwa sababu ya mamedia zetu. Sisi tunapenda sana media za nyumbani. Wanafanya vizuri. Natumaini media nyingi zitakuwepo pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viliendelea kutokea zaidi ambavyo vimepangiwa kwa sababu ya mamedia, mnahitajika kufika kwa wingi zaidi. Tofauti na hayo, tuzungumzie kwa sababu ya plan. Sisi tuna kikundi cha kusaidia watoto mayatima. Hiyo ni mojawapo ya Didas TV ambayo ipo na inasaidia watoto mayatima. Pia tunategemea kuleta studio kubwa hapa Baraka ambayo itakuwa inafanyika live kwa watu wote ambao wanaishi katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi. Tunaangalia tuna uhaba wa matelevision, tukienda sehemu fulani Burundi wapi tunaona sehemu wanaweka TV nje, watu wanafuata nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuja kuona Baraka hiyo haipo. Hiyo nayo ni moja plani ambayo tuko nayo, siku moja tuweke television nje, watu wanakuwa wanafuata taarifa za habari ambazo tunakuwa tunazipitisha kwenye studio yetu. Kwanza hicho ni kitu ambacho tunakitegemea zaidi ambacho kitafanyika hapa. Hivyo hivyo tuko hapa kwa sababu ya kusaidia serikali pia. Nikisema gani? Kusaidia serikali ni kusaidia kuwafikishia habari iliyo sahihi. Tukisema habari iliyo sahihi wapate kuwa na tegemeo kutoka kwa Didas TV. Kwa sababu Didas TV ina mipango mikubwa. Na ndio maana tulianza na serikali kabla sisi kuanza kujiweka wazi, tulianza na serikali kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tukiangalia soko yetu, kuna sehemu itachukua jukumu hiyo ya kuanza kufyagia katika sehemu mbalimbali. Yaani kwenye soko zetu za tarafa la Fizi tutaweka watu watakuwa wanafanya kufagia kwenye masoko, wanafagia hata barabarani, unaona, kuokota yale makopo ambayo yanaanguka anguka, vitu kama hivyo. Hiyo ni program ya Didas TV ambayo iko nayo na ni mengi sana, siwezi kuyataja hapa.
Asante sana kwa upande wa muziki, labda kwa kwenda na malizia malizia, kwa upande wa muziki Didas TV imeanza kusupport wasanii kutoka nje na wameacha wa nyumbani kwao hapa BRK, na kwamba umetoka kuniambia kwamba Didas TV inahusika kwa ajili ya kukuza vipawa ya, yani tuseme vipawa tofauti tofauti vya muziki na vitu fulani fulani.
Yeah. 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 Yeah, yeah. Yeah.
Kwa nini mmeanza kumsupport Belami Muka, msingemchukua hata Goring Dog Son?
Yeah. Tukisema Belami Muka tunasema ni mtoto wa nyumbani. Belami Muka watu wote wanamfahamu ni mtoto wa tarafa la Fizi. Kwa hiyo hatukuanza kubagua. Tukisema eti kubagua, labda tungemchukua msanii tofauti ambaye sio wa tarafa la Fizi, lakini tulianza na Belami kwa sababu ni mtoto wa Fizi. Ijapokuwa uishi wapi. Tukisema Didasi ipo Marekani, Didasi ipo Burundi, Didasi itakuwa sehemu zingine iko Baraka. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anafanya kazi kwenye Didas TV, hata upo sehemu fulani, wewe ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo tulianza na Belami kwa sababu ni mtoto wa Fizi, nijapokuwa anaishi nje ya tarafa la Fizi, lakini ni mtoto wa Fizi. Lakini labda ningeenda upande wako kusema kwamba kwa nini hamkuchukua pia wasanii wengine wa Baraka? Labda hapo ningekuelewa.
Ndio.
Wasanii wa Baraka tunayo program. Unajua kumchukua msanii ni lazima akubali akubali nini? Matakwa ya kampuni.
Mikataba.
Mikataba akubali. Kama Didasi nani, kama Belami alikubali mikataba. Kwa hiyo msanii yeyote yule ambaye atakuwa hapa atakubali mikataba, tutafanya naye kazi. Yule bila ubaguzi yeyote ambaye ataweza, bana mimi mikataba nitaiweza, kwa hiyo karibu na tutafanya naye kazi.
Na asante sana Smalto Mzee Babazi aka Bwana Mipango. Labda una neno lako la mwisho ambalo utakwenda kutuambia kuhusiana na maandalizi ambayo tuko nayo.
Mie ni kuambia tu watu, mie ni kusema tu watu muyale. Le 30 juin fasi yote kutakuwa burudani ya kusavourer indépendance ni fasi moja. Ni kwa James Mulengwa barabara hapa kuleta. Ukifika ukipita mu barabara hapo pale kwa wanachora sura ya James. Njo pale ndo mtakuwa ndo. Batu muyale, fo muyale.
Na
Bien si bien ziko na usiku.
Ya zipo hapa, natumaini zipo
Sasa hii
tunazipata wapi?
mitaani.
kuna bakia ona.
Tunapatikana wapi?
Zipo mitaani popote pale ukitaka.
Kuna bakia tu 500 billets zingine zote zishauziwa.
Yeah.
Kwa hiyo mwenye zote ona kuna kiasi kungapi siku kama ine zikiuziwa, ona kiasi kumulango tunakwambia hatuzishi tena mabie place zisha ya Juu ziko limite. Haiko vile vya masho vile vya zamani zamani vya nani.
Tunataka tubadili. Didas TV imekuja kwa kubadili mfumo wa kufanya kazi katika mji wa Baraka na tarafa la
Tunabadilisha mfumo wa kufanya. Sio vile vya zamani zamani.
Asante sana Bernard mkurugenzi, labda tupatie neno lako la mwisho na namna gani umejipanga kuachia
Niwashukuru kwanza ninyi ambao mlikuja media zote za nyumbani, TKTV, Panorama TV, TMT TV, WW Company TV, Ubembe TV pamoja na Didas TV, MBC TV.
na
Tunawashukuru sana kwa sababu tumeona support yenu ni support kubwa, lakini pia naweza nikawaambia wakati kuna shughuli kama hizi ambazo zinaandaliwa katika mji wa Baraka, mnakuwa mnaangalia namna gani ya kusupport pia hata kwenye video zenu. Tukiangalia Tanzania, kwenye media nyingi kuna pipe ambazo waga zinapita ni za sehemu mbalimbali. Pia tunaweza tukahitaji kwa hatua nyingine ambayo itakuja, mnakamata hata pipe ambayo ipo. Didas TV ilikuwa na pipe ya video, kwa hiyo mnakamata hata ile video, haiwezi kuwa copyright. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata kwenye video yako mwanzo hadi mwanzo na mwisho unaiweka. Watu ambao watafuata ile video yako sio watu ambao watafuata video ya Ubembe TV, sio watu ambao watafuata video ya Kibenge TV, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila watu wana watu wao. Kwa hiyo hiyo ni shauri moja nitaka nitoe kwa TV zetu, ni kali kwa kusupport. Pia nitoe tu kuambia watu kuwa tarehe 30 watu mje wengi. Sehemu ni kubwa, ni pale kwa James Mulengwa, kuna mambo mazuri. Kuna VIP ni 10,000, unajikalia sehemu nzuri kabisa na itakuwa unajirelax. Pia tuna sehemu 3,000, utakaa kwenye kiti na yule ambaye atakuja nyuma basi atasimama. Kwa hiyo tuna sehemu kubwa. Pia niwaambie watoto wa tarafa la Fizi kuwa tuchangamkie kununua tiketi. Tukisema kununua tiketi itakuwa ni vizuri kwa sababu sehemu zingine tiketi zinauzwa, lakini hauwezi ukaenda tena kuziuzia kwenye mlango. Kwa hiyo tunaweza tukapenda tiketi ziwe zinauzwa mitaani, pale kwenye mlango inakuwa ni kuingia. Kwa hiyo watoto wa Fizi wabadilike, tumewaletea mfumo mpya zaidi wa kazi hapa tarafani Fizi. Na naweza nikasema nashukuru sana, sina mengi sana ndugu zangu. Nafurahi sana kuona tutasherehekea pamoja tarehe 30.
Bwana Bernard, tunakushukuru kwa muda wako pamoja na mzee Baba Smart.
Ya, sisi ndo tunawashukuru sana na tunawapenda sana na tunawajali sana.
Kibambazi.
Sasa haina problem.
Yes, kwa majina naitwa Bernard Monepelelo, ndo jina langu. Mimi ni msimamizi mkurugenzi wa Didas TV katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah, naitwa Smalto Mzee Babazi, the big promoter. Okay.